Mwandishi wetu Sichela Kongola na taarifa hiyo kutoka Arusha. Na tuelekee mkoani Kilimanjaro ambapo baadhi ya wakazi wilayani Same mkoani humo wamesema hali ngumu ya maisha inazokabili baadhi ya familia wilayani humo imechangia kwa kiasi kikubwa baadhi ya watoto wa kike kupata ujauzito wakiwa shuleni.
Wakizungumza katika mahojiano na TBC, wakazi hao wamesema hali hiyo imesababisha baadhi ya watoto wa kike kuingia katika vishawishi na hivyo kujikuta wakipata ujauzito. Sauda Shimba ana taarifa zaidi.
Halmashauri ya wilaya Same mkoani Kilimanjaro imekuwa ikiongoza kwa wanafunzi wa kike kupata ujauzito, jambo linalorudisha nyuma maendeleo ya sekta ya elimu wilayani humo. Wakizungumzia tatizo la mimba, baadhi ya wakazi wilayani Same wamesema hali ngumu ya maisha ndio changamoto inayochangia uwepo wa mimba shuleni.
Asilimia kubwa ya mazingira hapa ni milima yenye majabali na mimea isiyoliwa na watu. Ukizunguka utaona ni majabali yako pale kwa sababu miti imekatwa. Na kilimo cha milimani ni kilimo kwa watu wanalima vipande vipande. Kwa hivyo wasichana wengi walioko hapa au vijana wetu walioko hapa wanaishi kwa milimani, wanapanda milima kwa miguu na kushuka. Kwa hiyo jiografia hapa ni ngumu sana.
Cha kufanya. Ushauri pia ukatolewa kwa wazazi katika kukabiliana na tatizo hilo.
Kama mzazi mmoja mmoja katika familia hawezi kuangalia taratibu wa kumuona mtoto wake anaendaje shule na anarudi vipi nyumbani, wakati serikali haijaweka changamoto zingine, haijatatua changamoto za mabweni na zingine.
Ili tunaweza kulitoa, serikali tusaidie, na mvulana aliyefanya hivyo afuatiliwe, achukuliwe hatua.
Baadhi ya wanafunzi nao wakazungumzia umbali wa shule ndio chanzo cha wao kupata mimba shuleni.
Wanafunzi wanapata mimba za utotoni pamoja na vishawishi, wanapata vishawishi kwa wavulana. Kingine pia labda kama mzazi hajampa hela, anawaza kwamba atapatia wapi hela, ndio maana anaingia katika mambo hayo.
Kwanza huku uchumi sasa hivi umekuwa mdogo sana, kwa hiyo wazazi kula wakiwapa watoto 500 500, wakija huku kula mandazi haiwatoshi. Kwa hiyo inabidi hata akienda nyumbani huko kupitia njiani wanapewa, wanadanganywa huko na wavulana.
Hata hivyo, viongozi wa wilaya Same wakazungumzia hatua walizochukua katika kukabiliana na tatizo hilo.
Watakapokamatwa na kuwekwa ndani, naamini watakuwa watatusaidia kuwakamata watuhumiwa. Na wao mtu mmoja akipata adhabu na kupata kifungo kile cha miaka 30 jela watajifunza.
Tayari wanafunzi 46 wilayani Same wameripotiwa kupata ujauzito kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Aprili mwaka huu. Nikiripoti kutoka wilayani Same, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.